Alobo Vibes TV kwa mara nyingine tena upo nami HBOG. Madam Teddy ni moja kati ya wanawake ambao ni maarufu sana kwa hapa kwetu, na kwa kuwa ni muda mrefu tulikuwa hatujakutana naye kama hivi na alikuwa hajaonekana mbele ya skrini za Alobo. Leo tumeona ni vema tuweze kuishi naye kwenye exclusive kama hivi. Utakwenda kufahamu vitu vingi sana ambavyo vinaendelea vya hapa na pale, zaidi sana ambavyo vinamuhusu Madam Teddy kama Madam Teddy. Ni aje?
Poa.
Wema.
Kwema.
Mbona umepoa sana?
Niko poa.
Unaumwa?
Hamna, niko poa hata sijaona.
Naona nywele hizi za kisasa.
Kawaida hata sijaziona kwa mtu mwingine tofauti na mimi. Teddy kama Teddy.
Kweli. Zimegharimu shilingi ngapi?
50,000 bunda moja 25, nyingine 25.
Kazi ya nani eti?
Ya kwangu mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Kweli?
Kweli.
Ni hatari, sio kazi ya Cheche. Shame.
Cheche mbona kama DIX tu.
Eti?
Cheche DIX mbona.
Ni ex. Kwa sasa hivi tu, nani ambaye anahakikisha Madam Teddy anakaa kwenye nanili kama hivi, yani amependeza?
Hakuna, mimi mwenyewe tu.
Wewe mwenyewe. Wewe kweli unataka kutuaminisha kuwa haupo kwenye mahusiano?
Sipo kwenye mahusiano yote.
Ipi labda ambayo inaweza ikawa kama sababu sasa?
Sipo tu, sijapenda.
Hujapenda. Ya kitu gani ambacho labda kimekusababisha sasa kile ambacho kinafanya usitake kabisa kujihusisha na masuala ya mahusiano?
Mimi naweza nikasema hakuna ambacho kimesababisha mimi nisijikite kwenye mahusiano yote, ila tu naweza nikasema kwenye moyo wangu tu sijapenda na sijataka kivile. Yeah.
Yes sir. Lakini pia unajua kuna watu wengi ambao wanakuwa wanajiuliza Madam Teddy ni mtu fulani ambaye, kwanza ni kuulizia kwa upande wako, mara nyingi unapendelea sana kudate na mwanaume wa aina gani ambaye yuko vipi?
Okay, mimi naweza kusema kwa upande wangu mimi kwanza napenda kudate na mwanaume. Mimi sipendagi mwanaume kisa hela au kisa sijui ana muonekano fulani. Mimi nikipenda napenda. Kwa sijawahi kupenda mwanaume eti sijui ni mzuri, sijui ukoje ukoje, hamna. Mimi nikiamua kupenda mimi napendaga Teddy kama Teddy. Kwa upendo ni kitu ambacho kipo tofauti na vitu vingine.
Yes sir. Hapo nyuma kidogo nikikumbuka vizuri, Teddy alikuwa ni mwimbaji mzuri tu sana. Alikuwa anajihusisha na masuala ya muziki. Lakini pia kuna baadhi ya nyimbo zako ambazo kwa hapa kwetu zilikuwa zimetoboa. Na hadi kufikia muda huu hapa kidogo upo kimya sana. Nini ambayo kidogo ni shida?
Mimi naweza nikasema inawezekana, sio kila siku ambao utashiba, kuna siku utakuwa na njaa. Ndio kwa maana naweza nikasema kuna siku ambazo mimi naweza nikawa kimya, siku zingine nikawa nimechangamsha watu kivile. Kwa ni kawaida ya mwanadamu. Ndio.
Yes, lakini pia naongeleka kuwa wasanii wengi sana wa kike hapa kwetu, Madam Teddy, akina Chocolate, Nandy, ni wanawake wengi sana ambao walikuwa wanafanya muziki kwa shauku na nini, ila inaonekana ni mwanamke mmoja kidogo ambaye anakuwa anatuwakilisha kwa hapa kwetu kwa sasa hivi, tofauti na zamani ambaye ni Dogo Zuu. Hivi labda shida ambayo inawapelekea nyinyi wote kidogo muyumbe kwenye game kama hivi ni nini zaidi sana?
Mimi naweza nikasema kwa upande wangu inawezekana. So hata tule kwa mbeleni huko kuna baadhi ya wakina Nandy huwaga kama wanapoa akina Zuchu wanakuja kufanya nini? Kupanda juu. Kwa naweza nikasema inawezekana kwenye maisha. Kwa sio kila mtu yupo kwenye ubizi wake katika maisha. Sio moja hapa tuna familia, familia inatuangalia. Kwa naweza nikasema kwa upande wangu mimi Teddy kama Teddy, mimi ipo sawa tu, sema labda watu huenda mtu akiwa kimya, kuna baadhi ya watu watakufuatilia, wengine watakuona kama sio kila mtu ambaye anakupenda blaza. Yeah, ndo naweza nikasema hivyo.
Yes sir. Pia Teddy, kuna baadhi ya vitu ambavyo pia mimi kwa upande wangu nilikuwa nataka kidogo tuweze kuvigusia. Driveman ni moja kati ya vijana ambao walikuwa wanajulikana sana, lakini pia ukiangalia Cheche alikuwa ni moja kati ya vijana ambao kidogo ana title na wanajulikana, ambao ni maarufu sana. Labda kwa wale wanawake ambao wapo kwenye mahusiano na vijana ambao kidogo wanakuwa na brand na nini kitu kama na hichi, unaweza ukatoa kama ushauri gani? Vitu gani ambavyo wanatakiwa kuvizingatia au ni changamoto gani ambazo wanakuwa wako nazo vijana kama na hao?
Umetoa swali ambao mimi sijalielewa, kwa maana umesema Driveman pamoja na Cheche, ila sijakuelewa vizuri.
Okay.
Yeah.
Yes, nikitaka kumaanisha kwamba Cheche ni mtu fulani ambaye alikuwa ana brand yake na ana brand pia. Drive Ni msanii pia na alikuwa na brandi kubwa. Uliwahi kuwa nao katika mahusiano, yani tuseme kila mmoja kwa hawamu yake. Changamoto gani ambazo ulizoziona labda kwenye kudate? Maana hadi kufikia sasa hivi sidhani kama uko nao kwenye mahusiano. Ni changamoto gani ambazo labda ulizoziona kwenye kudate sasa na vijana ambao kidogo wana brandi? Changamoto gani ambazo mtu unakuwa unapitia ukiwa katika mahusiano na kijana fulani ambaye kidogo ana brandi na ametrend sana kwa hapa kwetu?
Okay, mimi naweza nikasema kwa upande wangu mimi Teddy kama Teddy.
Yes.
Mimi kweli ni date na Cheche kama Cheche producer, alikuwa producer wangu, lakini ilifikia kipindi tukapendana, ikaja ikatokea tukawa mpaka yani tukapendana kweli serious. Cheche kama Cheche tulipita mambo mengi kwa siwezi nikaiweka public kwa watu. Lakini mwisho wa siku ndo kama na hivyo Drive Man amia Drive sitakagi kuyaongea sana kwa sababu na maana yangu mimi kusema ya Drive Man sitakagi kuongea sana. Kwa naweza nikasema upande wa Cheche tulipendana sana tena sana. Cheche kama Cheche, Teddy kama Teddy, na mpaka tulifahamika sehemu nyingi sana. Kwa naweza nikasema mambo ni mengi tu.
Yes. Mambo ni mengi sana. Muda ndo mchache. Yes, kuna watu ambao hadi sasa hivi wanakuona, ni muda mrefu ulikuwa hujaonekana kupitia Alobo Vibe TV kama hivi. Kuna watazamaji wetu pia ambao walikuwa ni mashabiki wa Madam Teddy. Kuna kauli nyingi ambazo zilikuwa zinazungumzwa sana hapo kitambo. Madam Teddy ana mimba ya Cheche. Labda wale ambao kidogo walikuwa hawakuoni sasa labda wanategemea hadi kufikia muda huu hapa hivi mna mtoto au, ili tuwaweke wazi watu ambao wanatufuatilia.
Okay, mimi naweza nikasema kuhusiana na masuala ya Cheche. Unajua panapotokea vurugu kila mtu anaongeaga mambo ambayo anajisikia. Na mimi ni msanii na sijaolewa, nipo nyumbani kwetu. Kwa kila mtu ananiongelea kile ambacho atakachojisikia. Mara Teddy malaya, mara niko hivi, mara niko hivi, ila mimi siwezi nikajali. Kwa hata mimi niseme ukweli hapa hakuna ambaye atakubali ukweli wangu. Kwa kifupi naweza nikasema nilikuwa mimba ya Cheche na akatokea kutokea ndo kama hivyo, lakini mpaka sasa hivi ndo niko hapa Teddy kama Teddy, tushaachana na Cheche. Kwa sina tu mengi ya kuongea zaidi ya hayo.
Kabisa.
Ndio.
Ya, ninavyokuangalia ni kama vile mtu fulani ambaye kidogo, yani kuna kwaga ile mtu unasema kwamba mimi mapenzi yashanichanganya, afu masuala ya kupenda mimi siyataki tena. Ina maana wewe ni mtu fulani ambaye masuala ya kupendwa wala kupenda huyataki tena au?
Huwezi ukasema masuala ya kupenda huyataki kwa sababu Mungu alipoumbaga mapenzi na maana na kuna kitu alikimaanishaga na kuna kitu ambacho alikiwekaga. Kwa mimi kama Teddy, mimi ni mwanadamu, siwezi nikasema sitopendaga. Kupenda pia nitapendaga, ila siwezi nikapenda kupitiliza. Mimi Teddy, hata mtu aje sasa hivi, mfano nikueleweshe, mfano mimi mtu aje aniambie Teddy nakupenda sana, mimi nimtamkie nampenda, mimi nitakuwa kama namdanganya braza. Kwa maana mimi eti kusema nampenda mtu tena sana nitakuwa tu namdanganya. Kwa maana mimi roho yangu sote sio ile tena ya kusema mimi nimpende mtu sana. Ndio.
Yes, kuna dogo langu ambao namuona pale behind camera yule pale cha upole. Mimi na simu mara ya kwanza amekupigia simu, kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa ananiambia, sijui Teddy mbona kama ni mwanamke fulani ambaye namuelewaga na sasa hivi hayupo kwenye mahusiano. Labda itakuwaje kitu kama na hicho. Sasa hizo kauli unazozitoa kwa hiyo unahisi labda anajisikiaje? Yaani ashakuelewa.
Inawezekana kwa maana mtu akiongea hivyo na maana yule ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa anapoongea hivyo na maana ashanifuatilia na ashanielewa. Kwa fresh.
Ni masuala inbox.
Kwa mimi nipo kwetu sasa hivi na miaka 7 nipo kwetu Teddy kama Teddy. Mimi sio mgumba, mimi nimezaa mimba ya kwanza, nimezaa mtoto mmoja, ya pili nikazaa pacha. Mimi Nyasa oji. Kwa naweza oji tena.
Nyasa kama nyasa.
Teddy kama Teddy.
Ndio hivyo.
Kwa naweza nikaambia watu.
Sio watu, tukae kwenye pointi kwanza, mdogo wangu cha upole. Yaani azingatie vitu gani yani ili hakikisha amiliki pisi kali kama Teddy.
Naweza nikasema tu sio kumiliki, kwa sababu kumiliki na maana atakuwa kama ameshakuwa mtu wangu. Kwa na yule ni kama kakaangu. Anaelewa mwenyewe kama kakaangu. Kwa Mimi nikizungumza sana
Kako ndo kashakuelewa.
asante kwa kunielewa, kwa maana mimi kwetu hakutokagi fala, mimi ni Mlala uji. Mlala mshilomona mshitembe ndo mimi Teddy kama Teddy hapa. Mimi ni Mbembe oji, sijachanga kabila. Babangu Mbembe, mamangu Mlala, babangu Mlala. Kwa sijachanga damu. Eti mimi ni Fuleru ni nani? Mimi Mlala oji. Kwa naweza nikaambia watu mimi Teddy kama Teddy
Yes.
sio mgumba. Nimezaa wanangu na mpaka naishi nao na nawapenda sana.
Okay.
Na kila mtu wengine wanabishaga labda sijazaa. Kwa naweza nikasema hivi Teddy hadi naishiwa kuongea, hebu kaongee mwenyewe.
Kabisa. Lakini pia Teddy, unajua kuna kitu nilitamani uweze kukigusia, labda mtu akatamani kutoka na Teddy out, mtu wako wa karibu sasa, yani ule mtu wako ambaye uko naye anaweza akawa ni friend yako na nini. Vitu gani ambavyo labda anatakiwa kuvizingatia kwenye masuala ya kula bata na nini? Yani tuchukue mfano labda tupo zetu club, ni pombe labda za aina gani ambazo hupendi kuzitumia, vitu vya aina gani ambavyo labda hutaki kuvitumia, pia vinywaji vya aina gani ambavyo unavipenda?
Okay, mimi naweza nikasema mi Teddy kama kwa upande wangu, Teddy kama Teddy. Mimi natumia pombe, mimi siwezi nikadanganya serious. Lakini mimi unavyoniona hapa, mimi sio kila mtu anichukulie poa au vipi. Kwa maana kuna mtu akiona mtu sijui amefika kwenye baa, sio kila mtu ambaye amefika kwenye baa labda ana furaha. Si wenyewe hapa labda tuna stress za familia, huwezi ukajua. Tuna stress, sio stress za mapenzi, kwa maana stress za mapenzi sasa hivi mi Teddy kama Teddy mimi siwezi nikaweka tena sasa hivi stress za mapenzi. Kwa sababu nikisema mi Teddy niweke stress za mapenzi, kwa zitaanzaje? Mimi na uwezo mimi Teddy nikiamua mnyama kama mimi, kila mtu ananielewa. Brother, mimi sina ndugu kambini. Baba yangu, mama yangu, familia nzima ipo Marekani. Nimebaki kambini mwenyewe. Sasa stress gani ambazo mimi nitaziweka za mapenzi? Sina stress ambayo mapenzi mimi nasema ninaweza nikaiweka. Kwa kitu ambacho mimi naweza nikasema kuhusu hiyo mambo ya stress. Labda stress niweke mtoto wangu ameumwa, watoto wangu wameumwa, wana hali mbaya. Hapo ndo stress unaweza ukaziona. Lakini kuhusu eti stress za mapenzi Teddy, kwangu siwezi nikaziweka.
Hamna.
Kwa sababu gani? Najielewa, nitakachotaka mimi nakula, nitakachokitaka mimi napewa na mamangu na babangu. Kwa siwezi nikaweka stress kwa sababu hapa kambini hakuna mwanaume yote ambaye anaweza kanibabaisha. Kwa hata nipa chochote zaidi ya 10,000.
Kweli?
Ikivuka itakuwa 15,000, haitavuka 30.
Usije ukatuaminisha kuwa Cheche alikuwa anakupa 10,000.
Cheche. Mbona Cheche unamwongelea sana na kipindi Cheche DX?
Kabisa.
Cheche nipenda. Cheche ni mwanaume, sio wa kike. Nilipendaga naye tukaishi naye fresh. Lakini siwezi tena mi Teddy nikapenda mwanaume wa hapa Kempo kwa sababu hakuna ambacho ananipa. Tofauti na nini?
Kwa umekataa 10,000 10,000 zetu.
Mimi siwezi kwa sababu tu kwanza 10,000 anakupa kwa masharti mwanaume wa hapa kambini. Ana mfano mimi sinaishi zone ya pili HD, anakwambia hivi, hiyo 10,000 yangu naomba nauli ulipe, utakula humo humo. Sasa mimi Teddy alafu upige hesabu mimi kwa wiki mimi 10,000 mimi sipati. Kwa wiki mimi napata mfano 100,000. Teddy mimi sijajisifu, huwaga sipendi kujisifu sana. 100,000, 200,000 naipata. Sasa uje unipe 10,000 ndugu yangu. Muda mwingine kama vitu vingine vinachekesha.
10,000 sio shida zako.
Teddy kama mimi Teddy. Sipendagi mimi kujibrandi kwenye media, ila mtanisamea. Mashabiki zangu hawajanizoea kwa kuongea hivi, lakini sorry sana.
Kwenye sherehe ya birthday ya ndugu yetu Mwasiti ulikuwepo.
Ndiyo.
Kulikuwa kuna vibe kubwa na nini. Unaiongeleaje?
Kuna vibe. Sherehe ya Mwasiti, Teddy kama Teddy nilikuwepo, nilifika pale sijui ilikuwa mida ya saa 11, nilifika Teddy kama Teddy. Najua pale TV zilikuwepo na ziliniona ko. Waliniona pale ko. Ilikuwa nzuri, lakini watu ambao walipewa nani wasimamie ndo waliboa kwenye ile birthday. Ndiyo.
Yes. Lakini pia umedai kuwa unaishi zone ya pili. Ndugu yetu Wizgenge, kuna watu ambao wanaongea vitu vingi sana kwa tofauti kumwelekea vipi hajaonekana, wasanii wamekongoa hela na nini. Una kitu gani pia kutokana na vitu kama na hivi ambavyo unavisikia mtaani ukiwa sasa kama mtu ambaye mnaishi naye zone moja? Haujawahi kujihusisha na haya mambo?
Mimi sijui, naweza nikasema sijui kifupi vya Boys Gang, sivijui.
Okay. Yes. Ongea basi chochote kama kauli yako ya mwisho, tuangalie jinsi gani ya kufunga kipindi chetu kwa kuwa muda sio rafiki.
Kuhusiana na nini?
Ya kuhusiana na life yako tu ya sasa hivi, kutokana na kazi zako, mashabiki zako, kitu kama na
Haya poa. Choka nchi. Okay poa, mi naweza nikaambia mashabiki zangu Teddy kama Teddy. Kipindi cha nyuma nilikuwepo kimya sana, kwa inawezekana sasa hivi management ndo zinatusumbua. Naweza nikasema wasanii wengi hapa kambini kuna management ambao wanajitokeza kama kwa kupenda tu sifa, anakuja na kupushi kwa nyimbo mbili, alafu mwisho wa siku ya tatu anakuja na feli. Ndo wanatusumbua sana. Yaani anakuja kama kupata kwa sifa, mimi na manage mtu fulani, lakini sio vizuri. Ukiamua kumanage mtu, manage mtu kwa moyo huyu, sio kwa roho mbili. Kwa naweza nikaambia management ambao wapo huko, tukueni na roho nzuri sana, au na moyo tu mzuri tu wa kusapoti mtu. So usapoti mtu eti sijui na malengo naye. Alafu si wa kike tunakutana na changamoto nyingi sana tena sana.
kama zipi?
Changamoto brother zipo. Kama unajua mimi najua unavyojua na ni sifa za hapa kambini. Kwa mtu anakuja na kumanage yake, kumanage nyimbo mbili afu sijui anaanza kuambia mimi sijui nataka hivi nataka hivi.
Kama vitu gani sasa? Anataka gari au
Mimi sijui niongelee nini. Okay, ndio hivyo, mimi sitaki kuongea tu mambo mengi, ila ambaye sijui ana masikio anaweza akasikia, ambaye anaelewa anaweza akauelewa. Kwa mimi naweza nikasema tu kifupi ndio kama na hivyo. Ukiamua tu kumanage mtu, manage mtu kwa roho hii.
sio kuleta
So yani kuleta mambo mengi, mapenzi nini na nini nini na nini, kwa maana unajua bora mwanamke kuliko mwanaume, kwa sababu mwanaume anachukua muda sana, si wanawake. Ukipiga nyimbo tatu, yani ukipiga tu nyimbo tatu kwa hisia zako tu na kwa sisi, kama nikasema kwa nini kwa jitihada zako ambazo unazijua mwenyewe utakuwa umefanya nini, umetoboa.
kwa jitihada.
Lakini watu wa Marekani wanatubua sana, wanafanya kile kitu kwa sababu wajulikane, mi yule mtu nimemanage, ila sio kama na hivyo. Kwa maana sisi hata sisi wenyewe sasa hivi tuna ndugu huko, nikiamua mimi mwenyewe nijifunge tu kwa mimi Teddy kama Teddy, sijitapi mimi, sitakagi kujitapa kwenye media. Nikiamua mimi nijifunge kwenye kazi yangu, mtu wangu mimi na ndugu yangu, mtu wangu, kwani mimi mpaka ndugu yangu anitumie, si watu hapo? Anaweza kanitumia 200,000, mimi sijatoa video brother, si nimeshatoa. Lakini sio kama na hivyo, anatudharaulisha sana. Ndio maana unakuta wanawake wengi wanafeli. Sasa hivi sijui kama kumebaki tu wanawake wawili. Labda mi Teddy sasa hivi, Teddy kama Teddy ndo sasa nimeingia kwenye game, ila sipendagi mimi kudharau watu wengine ambao wamesha. Sasa hivi wanawake kama tupo tu wawili au watatu kwenye game, lakini sijapenda.
Mpo kama nani na nani kama jinsi unavyojua?
Mimi naweza nikahesabu wanawake tupo watatu, Dogo Zuu, Teddy kama Teddy, Ubani kwa mbali sana.
Okay.
Yeah.
Chocolate mbona hujamuongeza hapo?
Chocolate ni Vixen, hajawahi kuimba. Siwezi nikamhesabu.
Okay. Yes. Lakini pia kwa upande wako Chocolate unamhesabu kama Vixen pia.
Chocolate ni Vixen.
Kazi zake pia unazionaje?
Kazi gani ambayo?
Zao Vixen. Anatisha.
Vixen ni kazi ya mtu ameshirikishwa, sio kazi yake.
Okay.
Ameshirikishwa.
Yes, akishirikishwa kama jinsi unavyomuona ameshirikishwa na Diki.
Hajaimba ni Vixen. Namaanisha kuna Vixen na mtu ambaye amefanya kazi ndio.
Ameletwa kwenye video sasa kama video Vixen. Oya, njoo uonekane kwenye video yangu kama Vixen. Vile jinsi anavyokuwa na perform kwenye video na nini, unakuwa unamuonaje? Anakuwa anatisha sana.
Anatisha.
Mbona kama unaongea na wasiwasi
Ila mi nisiwe mwongo, kuna video yake moja nilipenda tu Maumivu, tofauti na ile hakuna video nyingine, kwa sababu tofauti na ile sijaona video ambayo amefanya.
kabisa.
Ndiyo.
Yes, lakini pia inakuwaje labda upande wa collaboration ukihitaji wewe kama msanii wa kike hapa kwetu inakuwa iko vipi na vijana wengine ambao ni vichwa panzi?
Ambaye atataka mimi nipite naye ndo huyu hivyo, kwa maana mimi sidharau msanii. Unajua mtu kama mimi naongeaga ukweli. Yoyote yule hapa hakuna msanii mdogo, kila mtu anajikuta brandi. So mtu akijikuta brandi Pambana na brand yake, kwa akija shida yako wewe ni kumsikiliza, sikiliza idea yake, fanya kazi yake basi. Kwa ndo kama na hiyo.
Sasa wewe ikiwa wewe ndo unahitaji sasa collaboration na msanii wa kiume ambaye kidogo anafanya vizuri, inakuwa iko vipi mara nyingi? Hujawahi kuhitaji collab na nini kitu kama na hicho?
Kolabo zipo, ila yote ile ambayo mimi nitampenda napita nayo, kwa sababu kila mtu hata akiandaa kazi yake ina maana kazi yake ameshaiamini.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Asante kwa ambaye umetukabidhi muda toka mwanzoni wa kipindi na hadi kufikia time hii hapa. Kuna mambo mengi ambayo umeyasikia. Kikubwa jaribu kucomment kuhusiana na mada husika, pia usisahau kushare video hii, share na wana ili mradi waweze kuona kile ambacho kinaendelea. Kwa majina naitwa HBOG, behind camera nilikuwa na mwanangu ambaye ni Cha Upole. Asante sana kwa muda wako.